وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadi akiwahutubia waumini pindi anaposema, enyi ambao mumeamini, hal adullukum, je, siwajulishi nyinyi, ala tijaratin, biashara, tunjikum, itakao waokoa nyinyi, min adhabin alim, na adhabu yenye kutia uchungu. Hii ndiyo aya ambayo leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutajaribu kuelezana ili tufaidike na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ndiyo inayotupatia maudhui kwa jina biashara ya kujikomboa na adhabu. Biashara ya kujikomboa na adhabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, jamani, nyinyi waumini, si wajulishi nyinyi biashara ambayo itawaokoa nyinyi na adhabu yenye kutia uchungu. Bila shaka anapotangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa kuna adhabu yenye kutia uchungu, yafaa tuliamini hilo na yafaa tutafute kinga kwa kila upande ili adhabu isitufikie, kwa sababu sisi hatuna mwili wa kuweza kujikinga na kuweza kuvumilia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu adhabu yake ni kali, adhabu yake inatia uchungu, adhabu yake inaumiza sana. Ndiyo mwenye kitabu At-Tafsir al-Munir juzuu ya 28 ukurasa wa 186 pamoja na Fathul Qadir juzuu ya 5 ukurasa wa 315, wote wanasema maneno haya katika At-Tafsir wal Bayan, kutafsiri na kubaini neno hili, wanasema ya kuwa wa hadha uslubun, na huu ni uslubu, fihi targhib, ndani ya uslubu huu aliotumia Mwenyezi Mungu ndani yake kuna targhib, kutia hamu na kuhimiza, wa tashwiq, na kutia shauku. Waqad ja'ala al-amala as-saliha, Mwenyezi Mungu huyu aliyetumia usulubu huu wa kutia hamu, usulubu huu wa kutia shauku, ametumia kutueleza ya kwamba amali njema ambayo mtu aweza kuipata thawabu ambayo ni kubwa mno, akaifananisha na biashara ambao wanadamu yarbahuna fihi, watapata faida ndani yake. Kama yarbahuna, kama wanavyopata faida fiha, katika biashara ya mali. Wadhalika bidukhulihim aljanna, hiyo faida ambao wataipata waliojulishwa na Mwenyezi Mungu kwa amali hizo zilizofananishwa na biashara, faida ni kuingia kwao peponi, wanajatihim minan nar, na kuokoka kwao na moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awatangazia waja walioamini, akiwaelekeza katika biashara ambayo itawaokoa na adhabu yenye kutia uchungu. Kisha akawafahamisha huko kufaidika na biashara hiyo ni watu kuingia peponi. Anayeingia peponi huwa tayari ameokoka na moto, na kuokoka kwao na moto. Mwenye Jami al-Ahkam al-Quran vile vile juzuu ya 18 ukurasa wa 87, Qurtubi asema fihi, katika aya hii khamsatu masail, kuna masaili tano, kuna vifungu vya masala matano. Alula, kifungu cha kwanza ambacho anakieleza ndani ya aya hii, qala Muqatil, amesema huyu mwanachuoni Muqatil, nazalat, aya hii iliteremka fi Uthman bin Mad'un, imeteremka kuhusu Uthman bin Mad'un. Wadhalika, na hilo lilofanya kwamba aya hii imeteremka kuhusu Uthman bin Mad'un, annahu qala, ni kwamba yeye Uthman bin Mad'un alisema li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, lau adhanta li, lau ungenipa mimi ruhusa ewe Mtume, lau adhanta li, lau ungenipa ruhusa mimi, fatallaqtu haulata, nikamtwaliki bibi yangu Haula. Yani nakuomba unipe ruhusa nimtwaliki bibi yangu Haula. Watarahabtu, na niingie katika ruhbania. Ruhbania ni atarahub, ni mtu kuingia katika ibada akawa haangalii kingine chochote, akatae dunia, akatae hata kuoa. Watarahabtu, na niingie katika tarahub, hali hii. Amsaitu, na vile vile niwe mimi nitajihasi. Kujihasi ni kule mtu kujibana sehemu zake za kiume mpaka zikakosa hisia, akawa hafai tena. Huko ndio kujihasi. Asema lau utanipa ruhusa pia nijihasi, nipe ruhusa nimtaliki mke wangu na niwe nimeingia katika ruhbania, yani ni mtu wa ibada peke yake, nikatae kuoa na nijihasi. Wa haramtu lahma, Na niwe nitajiharamishia nyama, sili tena nyama. Wala anamu billayl, na niwe silali tena usiku abada, milele. Wa uftiru, na niwe vile vile sili binnahari, mchana. Yani wala anamu billayl wa uftira binnahari, yani wala uftira binnahari, wala sili mchana abadan, milele. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, kumjibu bwana kama huyu akimwambia, inna min sunnati, hakika miongoni mwa sunna zangu, annikahu, ni kuoa. Wewe wajaniomba ni kuruhusu umtwaliki mkeo, kisha uingie katika kiwango cha kufanya ibada, yani kujilazimisha katika ibada, uwe pia ukatae kuoa. Basi nakwambia katika sunna zangu, miongoni mwa sunna zangu ni kuoa. Ina maana ukinikataa hivyo, wataka mimi nikuruhusu. Kwa hivyo wataka nikuruhusu utoke nje ya sunna zangu. Hakika miongoni mwa sunna zangu ni kuoa. Wala ruhbaniyat, wala hakuna ruhbania fi islam, katika Uislamu. Innama ruhbaniyat ummati, hakika si jengine ruhbania ya ummati wangu aljihad, ni jihad. Yani mtu kuwa amekatikiwa katika ibada ambayo nyinyi munaita ruhbania, basi jua kuwa ruhbania ni ibada, ni ibada ya jihad fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa khisau ummati, na kujihasi kwa ummati wangu, as-sawm, ni kufunga. Ikiwa wataka kitu cha kuvunja shahawa zako, funga, sio kwenda kujiumiza. Uzishike silaha hizo uzikamue zitoke katika dira, kisha iwe ni wewe wafikiria au wewe watamani mambo mengine na uwezo huna tena. Ndiyo waweza kuwa wataka kujitoa katika matamanio ya kuoa ili uende katika ibada sana, lakini kaa ukumbuke, lau utaharibu hizo ala alizokupa Mwenyezi Mungu, kisha baadaye uje na matamanio ya kutamani mtoto, utafanyaje? Utafanyaje? Na tayari ushaharibu silaha za kutafutia watoto. Sasa ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia huyu bwana, na kujihasi kwa ummati wangu ni saumu, kwa sababu tumepata katika saumu Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati akiwaambia Waislamu, ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi kongamano la mabarobaro, mwenye kuwa na uwezo miongoni mwenu wa kusimamia mke basi naoe. Hakika hilo linamfanya mtu zaidi aweze kufunga macho asiangalie mwanamke ambaye ni haramu kwake. Amwambia maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faliyatazawaj, naoe. Ambaye hana uwezo wa kuoa, kwanza ameambiwa fa innahu aghaddu lilbasar, hilo la kuoa Linamfanya mtu zaidi afumbe macho, asiangalie kile ambacho ameharamishiwa kukiangalia. Mtu akishakuwa na mke wake aliyemtamani kabla hajamuoa, akamuingia moyoni mpaka moyo wake ukatulia, akaona hamna mwingine wa maisha yangu kushirikiana naye isipokuwa huyu. Huyu ndiye kitulizo cha moyo wangu. Na ulipomwendea kumtaka, naye akaona huyu ndiye ambaye nitaweza kumpumbaza, akakukubali. Ndipo pale sasa unapokuwa naye anakuwa ni aghadhu lilbasari kwako wewe, kitulizo cha macho, kwa sababu hata ukimwona mwingine kisha mfikirie mkeo umwangalie moja kwa moja, utakwenda umalize shahawa zako na utulie. Fa innahu aghadhu lilbasar, hilo la kuoa linamfanya mtu aweze zaidi kufumba macho, asiangalie wakando. Wa ahsanu lilfarsh, na linamfanya yeye aweze kuidhibiti tupu yake zaidi. Faman lam yastati, basi yule ambaye miongoni mwenu hawezi, yani hana uwezo wa kuoa, hawezi simamia nyumba, fa alayhi bisawm, ni juu yake kufunga. Fa innahu, hakika hiyo saumu, lahu, kwake yeye, wijaa, ni kinga. Ndio haya maneno hapa tunayoambiwa na Bwana Mtume, wa hisabu ummati, na kujihasi kwa ummati wangu, as-saum ni saumu. Anapoingia katika saumu, saumu itamkontroli kabisa, aepukane na mambo ambayo ya haramu Mwenyezi Mungu hayataki, na shahwa zinavunjika kabisa kwake kwa kufunga. Kila akifunga saa zote anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema wala tuharrimu at-tayyibat. Amjibu huyu bwana akimwambia, wewe uliyetaka ruhusa ya hayo, nakwambia wala tuharimu at-tayyibat, wala msijiharamishie vizuri, msijiharamishie vizuri. Kuna vitu vizuri Mwenyezi Mungu amewawekea, kuleni vizuri. Mwenyezi Mungu amewawekea wake, waoeni mustarehe, vitu kama hivyo, wala msijiharamishie vizuri. Mwenyezi Mungu amewawekea mapumziko, usingizi, laleni. Sio kwamba ati kwa kuwa wewe wafanya ibada basi usilale. Hapana, lala wakati ambapo imekubidi ulale, lakini si usingizi ya saa zote kama vile wanavyofanya wengine, kana kwamba Ramadhani imefungamana na usingizi. Ukute watu wanyogezana katika msikiti wamelala, utafikiri ni wodi ile ya wagonjwa msikitini. Haiko hivyo, usingizi huwa kiasi. Mbona nlala hivi? Amfunga. Wenzako wampigana jihadi ndani ya Ramadhani, wewe unlala, hawezi lolote, saumu. Haya ndio hivyo mambo jamani. Hata ulionapo gari liko gereji huwa linafanywa nini? Repair. Sio kwamba lile gari limelala tu, lafanywa repair. Na wewe unapokuwa katika saumu ni repair ile, hufanywa kiungo hiki kikifanywa kiungo hiki. Kwa hivyo wewe repair yako ni repair ya tumbo, huli wavumilia njaa, lakini ibada ya kila aina. Umetulia msikitini, leta adhkar. La kusikitisha ni uje ulale, usilete dhikri hata moja, wewe ukimbilia kulala tu, pengine unalala kutoka dhuhuri mpaka alasiri, na pengine hata nia ya itikafu hukutia, lakini pia hata ukatia nia, we nia yako haja kulala, kisha sema tia nia itikafu. Itikafu gani hiyo ya kwenda Si itikafu. Untokotokako na mto wako mtana nzima atoja na msikitini, itikafu. Hamna itikafu hiyo. Itikafu ni mtu kujifunga na msikiti kwa ajili ya ibada, na ibada ni kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kuswali na kheri nyinginezo. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema musijiharamishie mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma ahalla Allahu lakum, ambazo amewahalalishia. Wa min sunnati, na katika sunna zangu, anamu, mimi hulala. Ona, Mtume atuonyesha ule ubinadamu ambao Mwenyezi Mungu amempa. Hulala lakini kwa kiwango, hulala kwa kiwango, sio kulala ukajisahau ukapitisha wakati. Ukipitisha wakati waumia viungo. Waulizeni wapenda kulala, watawaambia wenyewe. Yeye alale kutoka saa 2 mpaka saa 2 usubuhi, ndipo pale akiinuliwa ajinyoshea huku, mara ajinyoshea huku, mara ajivutia huku, nini, viungo vimeumia. Kulala muda mrefu kupitisha kiasi. Wewe ulale zaidi ya masaa 8, mwanadamu wewe utaumia tu. Lala masaa 6 ikiwezekana, pengine ufike 8, basi hakuna kwenda zaidi ya hapo, ni muda mfupi tu. Na ndipo hata katika usingizi wa mchana ambao ni tiba umeitwa kwa jina kailula, unaitwa kailula, usingizi mdogo. Baada pengine ushakula saa 8 ukajipendua kidogo kama nusu saa. Mwingine akipiga hapo akishakulala basi saa 11 yeye ndio ainuka, ati kailula hiyo. Hiyo ni hailula. Kuna baadhi ya usingizi mjue tumekatazwa, haipendekezwi kulala baada ya alfajiri, ni jambo ambalo halipendekezwi. Ndipo hata mmoja safari moja amekwenda kumbishia Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud akachelewa kufungua mlango, yule bwana akamwambia, nafikiria ulikuwa umelala. Akamwambia, hilo haliwezekani kwetu sisi kulala baada ya alfajiri. Hata mamake watoto yuwashughulika, analeta adhkari na mengineyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia wakati huu tukawa tunatumika. Ni usingizi ambao wengi katika wanavyoni wanasema unaleta ufukara, kulala baada ya alfajiri ni usingizi ambao unaleta ufukara. Na kuna wengine kwambia, nawahi kusoma na mtoto mmoja, wajua wakati wa masomo mara nyingine kuna wanafunzi wa maajabu ajabu. Amewahi kutuambia sisi, maanake akiamshwa huwa hataki kuamka, lakini ukiingia katika swala mtamuona amekuja katika swala. Tukamwambia, ukwenda choni saa ngapi, ukatawadhe mara saa ngapi mpaka ukafika? Akasema mimi hata nikitawadha uso sioshi. Hiyo alfajiri nikitawadha uso sioshi. Kisa na sababu, asema ukishaosha uso ukimaliza kuswali kwenda kuswali, ukishamaliza kuswali alfajiri, ukisema ndo kulala tena hauji tena usingizi, kwa sababu ushauosha uso. Yaani kwake imekuwa ni kama ibada, na ni kitu ambacho hakipasi kwa muumini kupenda kulala baada ya alfajiri, na vile vile baada ya alasiri si vizuri. Ni usingizi ambao unaleta madhara katika mwili.
Baada ya dhuhuri ni usingizi ambao unaleta afya katika mwili, lakini muda mfupi, si muda mrefu. Sasa Mtume akasema, wa min sunnati, na katika sunna zangu, anamu, mimi hulala. Ujue mimi hulala. Wewe ambaye ulikuwa wayataka mengi nikuharamishie, nikwambie usifanye, nakwambia mimi naoa, mimi nalala, msijiharamishie mazuri. Wa akumu, na husimama usiku nikaswali, ni sunna yangu. Angalia vipimo hivyo, hulala lakini huinuka na nikaswali. Wa uftiru, na hula, wa asumu, na hufunga. Kwa hivyo faradhi huzifunga na sunna huzifunga, kisha kuna siku nyingine huwa nala. Ndio pale twapata katika maneno mengine ya Bwana Mtume kuelezwa sera zake kwamba alikuwa akifunga, utafikiria hali kabisa mchana siku zote, na alikuwa akila ukafikiria hafungi kabisa katika mala mchana. Kwa hivyo kuna siku iwala, kuna siku hufunga. Asema na hula na hufunga. Faman raghiba an sunnati, yoyote ambaye atakwenda kinyume na aepuke sunna zangu, falaisa minni, si katika mimi. Faqala Uthman, Uthman bin Mad'un akasema, lau wadadta ya nabii Allah, akasema lau wadadtu ya nabii Allah, lau basi mimi ningetaka ewe mtume wa Mwenyezi Mungu kujua, au wewe mtume wa Mwenyezi Mungu lau ungelikuwa wataka, aya tijarati ahabu ilayya, unijulishe mimi ni biashara gani basi yenye kupendeza kwangu mimi, wewe nichagulie. Nimeyasikia ulioniambia, kwa hivyo semi tena kumwacha mke wangu, wala siingii katika kile kiwango kwamba si mwenye kuoa, lakini nataka unichagulie sasa, ni lipi jambo ambalo litakuwa, ni ipi biashara ambayo itakuwa inapendeza zaidi kwangu mimi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faatajira fiha, ili nifanye biashara hiyo na Mwenyezi Mungu. Fanazalat, ndipo ikateremka hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, hal adullukum, basi siwajulishi nyinyi, ala tijarati, biashara, tunjikum, itakayookoa nyinyi, min adhabin alim, na adhabu yenye kutia uchungu. Biashara ni nini? Biashara wanavyoni wanatuambia ibaratun an muawadhati shay bishay, ni ibara ya kubadilishana kitu kwa kitu. Nipe nikupe, nipe sukari nikupe pesa, nipe kalamu nikupe nguo. Yani kule kubadilishana kitu kwa kitu, hiyo ni biashara. Sawa iwe ni pesa kwa pesa au mali na pesa nyingineyo, au amali aina hii kwa mali aina nyingine, ni biashara kwa njia ya kupatikana faida. Wa kama anna tijarata tunji tajira, kama ambavyo twajua biashara humuokoa mwana biashara min mihnati lfakri, na mitihani ya ufukara, wa rahmati sabr, na kwa ruhuma ya subira, ala ma huwa, kwa yale ambayo, ala ma huwa lawazimi min lawazimi, kwa lile ambalo ni katika jambo atajilazimisha nalo. Fakadhalika hadhihi Vile vile biashara hii ambayo imetangazwa hapa, wa hiya tasadduqi bisinan biljinan, nayo ni biashara ambayo ya kusadiki kwa ndani, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, bado haijajulikana biashara ni ipi. Ni kwamba waumini wajiweke tayari kutaka kuijua hiyo biashara ni ipi, kwa sababu uslubu uliotumika wa Mwenyezi Mungu katika maneno yake ni kumtia mtu hamu atake kukijua kile ambacho ataka kujulishwa. Na Mtume alikuwa ni mwenye kuwa na mbinu za hali ya juu za kumweka mtu tayari kabla hakijakuja kile kitu. Ni uslubu wa walimu, na Mtume ndiye mwalimu mkuu. Yaani awaweka wanafunzi wake tayari wapokee kile atakachowapa. Mwenyezi Mungu ametangulia kusema hal adullukum, je, siwajulishi nyinyi ala tijarati, juu ya biashara, tunjikum min adhabin alim, itakaowaokoa nyinyi na adhabu yenye kutia uchungu. Kwa kuwa wamenadiwa kwa jina la imani na kuwa wameambiwa kuna kitu kitawaokoa, watakuwa tayari kutaka kukijua ni kipi hiko kitakachowaokoa. Ndio Muhammad Ali Swabuni katika tafsiri yake Safwatu Tafasir juzuu ya 4 ukurasa wa 376 asema lugha hii aliyoitumia Mwenyezi Mungu, hal adullukum ala tijarati, hapa kuna istifhamun litarghib, kuuliza kwenyewe ni kwa kutia hamu. Mfano, nije nikwambie sikupi au sikujulishi lile ambalo litakufanya wewe ufaulu. Nani ambaye hataki kufaulu? Wewe mwenyewe utafikiria, huyu bwana amenipendelea kheri, kwa nini nijulishe? Kwa hivyo waumini wamewekwa tayari kwa lugha hii, wakatumiwa uslubu wa istifham wa kuuliza, lakini kuuliza kwenyewe ni kumtia hamu yule mwenye kuuliziwa na kumtia tashwiq, shauku ya kutaka kulijua ni lipi ambalo litamuokoa na adhabu hiyo. Ndio hapa sasa akasema, ukiangalia aya mbele, japokuwa haya maneno ambayo ya aya mbele yana darsa zake, tu'minuna billahi wa rasulihi, mutamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi, na mutapigana jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu, dhalikum khairul lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi munajua kweli. Haya yatakuja katika darsa zinazofuata, lakini biashara yenyewe ndiyo hiyo imetajwa, tuminuna billahi wa rasuli. Biashara ya kwanza ni kumwamini Mungu na mtume wake. Wewe ikiwa umechagua hili la imani, ukachagua imani ya kumwamini Mungu na kumwamini mtume, fa'lam annaka tattajiru ma'a Allah, jua ya kuwa wewe sasa wafanya biashara na Mungu. Kufanya biashara na Mungu ni yale yote alokuamrisha ukawa ni mtekelezaji, na yote alokukataza ukawa ni mwenye kuyaepuka. Ndiyo ukaona aya nyingine yasema, hakika wale innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusimamisha sala, Na wanatoa kile tulichowapa. Yarjuna tijarata lan tabur, wanatarajia biashara isiyokuwa na hasara, kwa sababu tayari wameamini. Walipoamini wakachukua maamrisho, na maamrisho ni kwamba mtu akisome kitabu cha Mwenyezi Mungu, akifuate kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma nadaba ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka akaingilia kueleza almu'minina, waumini, wahadhahum wahassahum, na akawahusisha wao, waharradhahum, na akawatia hamu wao, ala aljihadi, juu ya jihadi, bihadhihi tijara, kwa biashara hii, allati, ambayo bayanaha, ameibainisha Mwenyezi Mungu, wa hiya an yu'tiya almar'u, ni mtu atoe nafsahu, nafsi yake, wa malahu, na mali yake, wa ya'khudha, na achukue thamanaha, thamani yake, jannatal khuldi, pepo ya milele. Waqad dalla alquran, na hakika imejulisha Qur'ani, ala anna man fatathu, ya kwamba mwenye kumpita yeye hadhihi sifa, sifa hizi ambazo amezitaja, arrabiha, zenye faida, fahuwa la mahalatan hasira, mtu huyo hapana budi amehasirika. Huyo ambaye hataki kuijua hii biashara wala hataki kuifanya, basi hapana budi, la mahalata khasira, hapana budi huyu wala hana njia isipokuwa amehasirika. Kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyokuja katika neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka pindi aliposema, ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, hao ndio ambao wamenunua upotevu kwa uongofu. Ina maana wameutoa uongofu wakanunua upotevu. Ishtarau dhalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum, basi haikuwa na faida biashara yao. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa waongofu. Kwa hivyo ukikataa biashara ya imani, kumwamini Mwenyezi Mungu, wewe biashara yako haina faida wala hutakuwa mwongofu. Hii ni Suratul Baqara aya ya 16. Hakikatu hadhihi tijara, uhakika wa biashara hii, anna ra'sa mali linsan hayatuhu, ni kwamba rasilimali ya mwanadamu ni maisha yake. Ili ufanye biashara na Mwenyezi Mungu, na siku zote mtu akitaka kufanya biashara utakuta rasilimali, lazima awe na rasilimali. Kama wanavyosema wenye kusoma, lazima uwe na mtaji wa biashara. Kwa hivyo mtaji wako wa biashara na rasilimali yako ya biashara wewe na Mwenyezi Mungu, hayatuhu ni mtu maisha yake, wa muntahahu, na mwisho wa biashara yake, mamatuhu ni kufa kwake. Imma tattajiru maa Allah tijaratan rabiha bihayatika, ima ufanye biashara na Mwenyezi Mungu, biashara ya faida kupitia maisha yako, au tattajira, au ufanye biashara tijaratan, ambayo ni biashara khasiran, yenye hasara, ambayo umeyatumia vibaya maisha yako. Mtaji ni nini? Maisha yako, ima uamini au usiamini, lakini Mtaji wako ni maisha yako. Ndiyo usisahau ukiunganisha haya maneno ya Mtume, maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya wanavyuoni, utayaona yarudi pale pale. Mtume asema nini? Lan tazula qadama abdi yauma alqiyama hatta yusala an arba'i, hautainuka unyo wa mtu kesho yaumul qiyama mpaka aulizwe manne. Hebu yaangalie katika hayo manne, maisha yako yamo ndani ama hamna? Utayapata yapo. An umrihi fima afnahu, kuhusu umri wake kaumaliziaje? Huu mtaji wako huu ulifanya biashara vipi wewe? Tijaratun rabiha au tijaratun khasira, biashara ya faida ama biashara ya hasara? Utaulizwa kuhusu maisha yako, utaulizwa kuhusu mali yako, utaulizwa kuhusu ujana wako, utaulizwa kuhusu ilmu yako. Wa kullu hadhihi hayati, na zote hizi ni maisha, kwa sababu ilmu ni ilmu, umeambiwa iqra, ni tijaratu ma Allah. We maadamu umeambiwa iqra, soma umjue Mola wako, soma vinginevyo uchume maisha yako. Usisahau kwamba hiyo ni iqra. Soma chochote utakachokisoma, ujue namna ya kukitumia, usende nacho kinyume, utakuwa unafanya tijaratun khasira. Qala sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume rehma na amani zimshikie, kullu nnas yaghdu, kila mmoja huamka usubuhi, anapoamka na mbio mbio zake, fabai'un nafsa, kuna yule mwenye kuiuza nafsi yake, famutiquha, katika kuiuza akaiacha huru nafsi yake, au mubiquha, au akaiangamiza. Kwa hivyo ni kwamba nafsi yako iko katika nini? Biashara. Waiweka vipi mbele ya Mwenyezi Mungu nafsi yako? Waiokoa ukaifanya huru iepukane na moto, ama unaiangamiza iwe ni yenye kubakia katika moto? Msisahau kwamba tulipozungumza ndani ya Shaaban ya kuwa twenda katika shindano kubwa. Twenda katika shindano gani kubwa? Watu waliofanya amali ya Shaabani walikuwa wanajibaini kwamba wastahiki kuingia katika shindano kubwa au hawastahiki. Nafikiri waliokuweko katika khutba walilipata vizuri hili, wastahiki ama hawastahiki. Hilo shindano kubwa ni lipi? Itqu minan nar, kujiokoa na moto. Ndio haya maneno hapa tunaambiwa famu'tiquha, huyo mwanadamu kwa nafsi yake ima ni mwenye kuiacha huru iepukane na moto, au mubiquha, au ni mwenye kuiangamiza. Hilo ndilo shindano kubwa. Twataka kupata itqu minan nar au tunataka kupata iqab. Tunjikum min adhabin alim, itakaowaokoa nyinyi na adhabu kali. Adhabu kali kwa ufupi tu ni moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia haya maneno yaliyozungumzwa kuhusu hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim. Asema fa inna bawara tijara. Mwanachuoni huyu azungumza katika Tanwir al-Adhan, Juzu ya 4 ukurasa wa 305 asema kuwa hakika biashara ya hasara wa kasadaha, na hasara yake, yakunu lisahibiha adhabu, yule mwenye ile biashara huwa na adhabu aliman, yenye kutia uchungu. Fahiya tijaratun khasira, hiyo ni biashara yenye hasara. Asema ka jamii mali, kama mtu anapokusanya mali, wa hadhahu, na akawa amekusanya, wa manaa huquqahu, kisha mali yale alipoyakusanya yakawa mengi, akazuia haki yake ile mali, fa innahu wabalan fil akhirah, kwake yeye mtu huyu aliyefanya biashara ya mali hapa duniani akayakusanya, kisha akaweka kizingiti cha kuzuia haki ya mali. Haki ya mali ni kutoa sadaka, haki ya mali ni kutoa zaka, haki ya mali ni kusaidia, haki ya mali ni matumizi yako kwa njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu. Ndio pale ukaona watu walimnasihi Karuna wakimwambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, taka na utafute kwa alichokupa Mwenyezi Mungu nyumba ya akhira. Kwa nini? Kwa hayo mali yako. Wala tansa nasibaka minad dunya, lakini usisahau fungu lako duniani. Ni kwamba haki ya mali ni kula vizuri, haki ya mali ni kuvaa vizuri, haki ya mali ni matumizi vizuri. Kwa hivyo mambo yako ya kidunia usisahau, na ile haki yako ya matumizi ya akhira usisahau. Sasa inakuwa ni hasara na maangamivu kwa mtu aliyekusanya mali kisha asiyatekelezee haki yake. Fahiya tijaratun hasira, hiyo ni tijara yenye hasara. Wakadhalika, basi ni hivyo hivyo, ikiwa mfano wa mali yenyewe, mali hisia, mambo yake ni haya. Wakadhalika al-a'malu allati, vile vile matendo ambayo lam takun ala wajhi shar'i was sunna, yakiwa matendo yetu yatakuwa si kwa njia ya kisheria na si kwa njia ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au urida biha ghaira Allah, au ikawa amali yenyewe amekusudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, amekusudiwa mwingine, basi huyo kwa amali yake hiyo huwa amepata hasara. Upande wa mali tumeonyeshwa kuwa atahasirika, na upande wa amali pia mtu hupata hasara aifanyapo ile amali kinyume na sheria, aifanyapo ile amali kuasi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaangukia upande wa bid'a, na vile vile anapoifanya amali akamfanyia mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ni kama kwamba hii aya imesema wakati Mwenyezi Mungu aliposema min adhabin alim, ay mu'lim, adhabu yenye kutia uchungu, jisman, mwilini, wa dhahir, na ndiyo uchungu wa kwanza ulio wazi, wa ruhania, na kiroho, yani adhabu ya kukuokoa na roho pia, watahassur, na kupata hasara, yani itakuokoa usije ukapata hasara, watadajjur, na kubabaika. Fakaannahum qalu, kana kwamba wanadamu waliposomewa aya hii walisema, kaifa na'mal, tufanyeje? Kaifa na'mal, tufanyeje? Au madha nasna, tufanye nini basi? Yani wanadamu waliokuwa na imani waliposomewa aya hii, kana kwamba wao baadaye walisema tufanyeje? Sasa Mwenyezi Mungu ndio akawaambia aya zinazofuata, darsa itakayokuwa inaendelea kesho, tu'minuna billahi Wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Haya ndiyo tutakayoendelea nayo Mwenyezi Mungu akitukadiria kesho, na kwa hapa ndipo tutakapokomea. Ikiwa kuna swali tutatoa nafasi.